Hujambo popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Hapo jana tukawa tunasemezana na kumbuka hapo jana nikafanya recap kidogo, na of course last week tulikuwa katika msururo fulani, na kufikia hapo jana tulikuwa tunamalizia, na nashukuru Mungu kwamba tulipofanya pale, najua kuna wengi ambao tumepata pale, na tulikuwa tunasemezana, tuongea kuhusu ishara kwamba Mungu yu pamoja nasi. Wakati mwingine tunahitaji tu that assurance na kwamba twafika mahali, of course wanadamu twapitia mambo mengi, especially watu wakiwa katika hali ngumu. Na tukiongea tulikuwa tunaongea kuhusu Yusufu wakati ambapo alikuwa ameuzwa na ndugu zake, mambo yamekuwa si mambo, na akawa anapitia kipindi kizito, lakini Mungu akawa anamwashua, anamwonyesha signs kadha wa kadha kwamba yu pamoja naye. Kwa hivyo kwa mtu ambaye wasema kwamba hitaji ishara za Mungu, mara nyingi unahitaji hizo ishara wakati ambapo unapitia hali ngumu, na hata wakati mwingi unapata mtu akifika mahali anataka assurance kwamba anapendwa, wakati ambapo ako na mashaka, hii uhusiano iko sawa kweli? Kwa hivyo ni hivyo, lakini basi tuligusia mengi pale, na katika msururu huu tumejifunza mengi zaidi, mambo ya promotion, mambo ya kibali na kadhalika, kupendwa tu pasipokuelewa. Kwa hivyo kuna mambo mengi tuliangazia, na hivyo kama ulimiss ujumbe huo kuanzia jana kurudi mpaka last week, hakikisha kwamba umetafuta Victor Mandala Himizo, ama ukienda kwenye YouTube tu tafuta Himizo na Victor Mandala, utapata pale moja kwa moja, na uweze ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, uweze pale kusubscribe. Iwapo utaambiwa sign in na Gmail account yako pale. Kwa hivyo jambo la kwanza una click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, copy the link and share, niweke pale comment yako. Na nikumbushe kwako wewe ambaye unatizama pale, kama ukisipotaka kubaki nyuma kivyovyote vile, na kusihi kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Naam. Kwa hivyo niruhusu pate kuendelea pale kwa pamoja katika himizo letu hii leo, na nashukuru Mungu kwamba amekuwa Mungu mwaminifu, muweza wa yote. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeclick neno subscribe, click neno subscribe na Mungu akutende wema. Na iwapo ungependa kusemezana nami pale, labda una swali au maoni, nambari ya simu ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza semezana nami pale 0722 24 39 49. Kuna dada mmoja ambaye hupenda kutoa sadaka yake. Dada, nashukuru Mungu akubariki. Leo tamanio la moyo wako Bwana akaweze kulijibu, na wote ambao wanatuma sadaka zao pale, Mungu akutende wema unapo support ministry hii, unapo support huduma hii, whatever amount unasema kwamba ningependa kusupport huduma hii ipate kuendelea mbele. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tunahitaji. Unasikia kama last week tulikuwa na mushkil fulani, tunahitaji kununua vitu kadha wa kadha ili kuhakikisha kwamba unatupata vizuri, loud and clear and more often, itakuwa vema zaidi, si ndio? Haya, hata wakati mwingine tuende live itakuwa bomba zaidi. Naam. Lakini basi kwa hiyo nambari ya kutumia kwa kusupport pale ama swali ama maoni kwa yule ambaye anahisi kuuliza pale na kusemezana nami ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Niruhusu basi tunapoingia katika msururu mwingine, niweke foundation hii leo katika msururu mwingine ambao tunaanza hii leo. Naam, kitabu cha Ezekieli sura yake ya 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ezekiel chapter 11 from verse 1 to verse 3. Maandiko yanasema vipi? Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki ya nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahala pa kuingilia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Mstari wake, of course, mstari wake tuvuke, mstari wake, oh, mstari wa pili. Na akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Mstari wa tatu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Kwa King James anasema pale kwamba which say it is not near, let us build houses, this city is the cauldron and we be the flesh. Of course kuna tafsiri nyingine inasema kwamba mji huu unaongea kuhusu pot na kadhalika, naongea kuhusu pot, nyungu. Kwa hivyo ruhusu tufike tu pale. Baba, tunasema asante kwa wema wako.
Asante kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana ukapate kunena nami asubuhi ya leo. Nena nasi sote Bwana. Baba, napunguza zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani. Nitumie kama chombo tu cha kupitisha neno lako kwa watu wako, e Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu, maana umetukuka. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Now, napoangalia pahala ambapo tumesoma, Ezekieli aliitwa akachukuliwa na Roho Mtakatifu na akaenda akampeleka mahali na akaanza kumwonyesha mambo kadha wa kadha. Ni vitu ambavyo hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa amepata ufunuo wa vitu hivyo, lakini basi akaja pale na anatoa ufunuo, anamweleza. Na unajua anamweleza vipi? Ezekiel anaambiwa kuhusiana na mambo ambayo yamefanyika, kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa ni fiche, vitu ambavyo haviko vyaeleweka, lakini akawa anampa ufunuo. Ezekiel akawa anaelekezwa, anaambiwa wajua nini? Anamweleza, anamwambia kwamba unajua hivi na hivi, hivi na vile. Kwa hivyo akawa anaelezewa mambo ambayo yamefichika. Na asubuhi ya leo tunapoweka msingi wa mafunzo haya ambayo tutakuwa tunajifunza for the rest of the week, ni kwamba ombi langu kwamba vile Ezekiel alifika mahala ambapo alifunuliwa, akapata ufunuo wa mambo ambayo yalikuwa yalitokea zamani, akawa anaelekezwa hivi na vile, Mungu akapata kufunulia. Maana kuna watu ambao sasa hivi kuna hali ambayo unapitia, lakini ni mambo ambayo yalifanywa kitambo, ni ufungo ambao umeingia ndani pasipo kujua. Kwa hivyo ni mambo ambayo yalitendwa na mababu zetu, ni mambo ambayo yalitendwa na wazazi wetu, ni mambo ambayo yalitendwa kitambo na watu wa kabila la kwetu, na hivyo basi yamebaki kutufuata tu na hatuelewi. Wakati mwingine kuna vitu vinaweza vikakufunga, kuna hali inaweza ikakufuata, lakini haujui chanzo chake. Kwa hivyo kwako wewe ambaye unapitia mambo ambayo huelewi, na ishara mojawapo kujua ni mambo ambayo huelewi, labda unapata labda ni vipattern fulani katika familia, katika maisha yenu, unapata sister zenu na wote, unapata kuna vitu fulani tu, ndugu zako wale, kuna vitu fulani, kuna hali fulani tu. Ukiona such patterns, ukiona vipattern fulani vya aina hivyo, unapata kwa familia yenu mnakuwa tu hivi, inaenenda tu vile. Kwa hivyo ukiona such patterns in your family, jua kwamba kuna kitu, kuna mambo ambayo mwapitia, na especially utapata kwamba negative patterns, magonjwa fulani yanakuja. Unajua mkipata patterns ambazo kwa familia na za watu kununua magari kubwa kubwa, sio nikiwa na shida. Patterns kwa familia za watu kujenga manyumba kubwa kubwa, sio nikiwa na shida. Za kufanya biashara na kufaulu, sio nikiwa na tatizo. Lakini ukiona vipattern things are very negative things, yani mtu akipata mimba ya kwanza lazima itoke, lazima kuwe na ile, si abortion, lakini iwe ni miscarriage, lazima mtoto atoke kabla wakati wake, lazima mtoto firstborn aje dunia, lazima something happen kwa mtoto. Ukiona hivyo pattern ambazo si sawa kwa familia, najua kwamba wakati mwingi kuna mambo ambayo yalifanyika na hatuelewi. Na ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba ukapate ufunuo, Mungu akakufunulia, ukapate kufunguka macho, ujue ni kitu kipi. Maana tunataka kuongea kuhusu vitu ambavyo utafika mahala ambapo ni wewe, maana nahisi kwamba kuna mtu ananitizama siku ya leo na kuna pattern fulani ambazo familia yenu imekuwa ikipitia, na Mungu anataka kutumia wewe kukomboa familia nzima. Maana it's not about you. Wakati mwingi tunaongea kuhusu deliverance na kadhalika, na wakati wote tunaongea kuhusu labda mtu anaokoa jamii yake tu. Siongei kuhusu jamii yako tu, naongea kuhusu familia yenu, ulikozaliwa, ulikoolewa, ulikooa. Yani kuna kitu Mungu anaweza akakutumia na anataka kutumia. Na ndiposa basi nataka uanze kuangalia. Ukiona vipattern vya ajabu ajabu, very negative, ni vema uweze kuwa makini wiki hii, maana taenda pale mpaka kupata solution yake ni ipi. Lakini kile ambacho ningependa kujuza ni kwamba ni ombi langu, maana alianza kuambiwa, ukisoma pale vile Ezekiel aliambiwa, akafika pale wa Bwana na kuingilia lango na kadhalika, maana uzuri na Pelatia akaona watu 25, 25 people. Na katika mstari wa pili Biblia inasema kwamba akaniambia, mwanadamu, kuwa hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Watu ambao wanatumika kwa mambo ambayo si sawa. Kuna watu ambao wamejiweka tu. Unajua, nilikuwa nasikia mtu mmoja akisema kuna wazee fulani, ukienda kwa village fulani, eneo fulani, ni wazee ambao ni wazee tu, miaka tumesonga. Sisemi kwamba wazee wote ni wabaya, lakini mzee miaka imesonga, hafanyi kazi, ana watoto labda wamefaulu sana, lakini mzee ambaye anaamka asubuhi anavaa tu vizuri vile anapenda kuvaa, anaenda anakaa kwa town fulani na bakora yake. Yaani anakuja kwa the gate, pale ambapo watu wanaingilia, yale ambayo anafanya, anataka kuona na kufanya mazingaombwe za kwake. Kwa hivyo ni vyema kuwa makini. Kwa hivyo mstari wa 3 akasema kwamba wasemao. Kuna wengine ni watu ambao walisema kitambo, kuna wengine watu ambao wanasema sasa hivi na kadhalika. Akasema wasemao, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Watu ambao wanatunga, wanasema mambo maovu ndani ya mji.
Kuna watu tu wako pale nia yao tu, yani wenyewe mpaka unajiuliza, what will it benefit you? What are you benefiting out of it? Hakuna, lakini ako tu pale kutunga mambo mabaya, kusema vitu vibaya. Sema wewe unafikiri utajenga? Utajenga. Anasema tu kama mchezo. Unadhani mchezo, kumbe wamekamata mji hivi na mazingaombwe za kwao. Na akisema hivyo, cha ukweli hautajenga. Hautajenga. Maneno ya watu, na especially watu waovu pia, maana tuna nguvu katika kinywa chetu. Kwa hivyo unaponena maneno mazuri yatatimia, na wale waovu pia wanajua kutumia kinywa chao, wananena maovu yanatimia tu hivyo hivyo. Mungu akusaidie ili tukapate kwa. Hivyo ishara ukiona pattern hizo mbaya, basi ni vema uwe makini, maana Mungu ni ombi langu wiki hii na siku hii ya leo, Bwana akufunue macho ukapata kuona. Sometimes ili uanze kutafuta solution ni wakati ambao umegundua kuna shida. Kwa hivyo ukaanza kuona vipateni vya ajabu ajabu, ni wakati uanze kujipanga, ujipange kwa ajili ya kushughulika na tuweze kumaliza hali hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mi hapa ni VMM, muda wetu ndio huo, lakini tutaendeleza zaidi hapo kesho tukipata kujua mengi zaidi, mengi zaidi katika swala hili. Ezekiel aliambiwa vipi? Ni yepi ambaye aliweza kutambua? Na hivyo basi tutapata kujua mengi zaidi hapo kesho. Kwa hivyo usicheze mbali, ikiwa ni ndani ya Himizo nami VMM. Nakumbuka mpendwa mtazamaji kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell, kuna alama kengele iko hapa chini, just click pale, then copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, na pia nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla uweze kutuma sadaka yako, maana kama vile maandiko yanavyosema pale kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu, maana najua kwamba ili neno hili ambalo tumenena likapate kuwa complete kwako. Kama wewe ni mmoja ambao unasema kwamba natamani Mungu akapate kunifunua macho, kama kuna mambo ambayo yanapangwa maovu nikapate kujua mapema. You know, mapema ndio best, eh? Hivyo ukijua mapema utachukua hatua zifaazo na kuzuia maovu hayo ambayo shetani alikuwa amekusudia dhidi yako. Kwa hivyo basi ni vema tuweze kutambua mapema. Kwa hivyo Mungu akupe roho utambuzi, akupe discernment spirit that ukapate upambanue, ukapate kujua ni lipi la kutenda wapi na ni lipi ambalo lapangwa kinyume nawe na nani ambaye anahusika. Kuna watu ambao inabidi ujiepushe nao bana. Kwa hivyo chunga sasa, si kwa sababu umeogopa, lakini kwa kuchukua tu tahadhari. Sema kinga shinda tiba, eh? Lakini kwa Mungu ana uwezo wote. Kwa hivyo nambari ya simu ambayo unaweza nipata nayo ili neno hili likapate kuwa complete kwako, likapate kamilika kwako, nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza tumia nambari hiyo kutuma sadaka yako, kusupport huduma hii, kuhakikisha kwamba tumezidi kusonga mbele. Kwa hivyo nambari unaweza tumia, M-Pesa namba ni 0722 24 39 49. Labda pia una swali, maoni, ama ungependa unahitaji la maombi na vile vile pia kusupport pale, basi nambari ndio hiyo hiyo tu moja, ambapo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Tuendelee zaidi hapo kesho, panapo majaliwa. Subscribe and bye bye.